Gars, j'arrive. C'est un drone ou l'orage?
Non, c'est un drone.
Et ils sont fous.
Mais oui, ils ont tiré deux fois.
Deux fois, vraiment.
Goma wanaingiwa kwenye wasiwasi mkubwa na kuanza kufurahia jeshi la ukombozi la Wazalendo pamoja na jeshi la FRDC hivi karibuni kuingia katika mji mkuu wa Goma. Na hivyo wanatupigia simu, wanatuambia kiukweli ya walali, wanaendelea kufanya maombi, wanaendelea kukesha na kufurahia kuona wazalendo wanakuwa ni kilomita 5 na mji wa Goma. Siku nyingi sana ndugu zangu, tusikiliani kwa taarifa, amsikii taarifa yoyote zaidi kutoka kwa CNPSC kama kawaida kwenye voice zetu, na hivyo ni changamoto ambazo tunakwenda kuzipata, na ndio maana tuliwaambia inatakiwa mushirikiane na sisi. Kwa yeyote yule ambaye anaweza kuwa na kitu chake kidogo kidogo, basi inakuwa inasaidia. Unajua, wakati mtu unatumika na mkono mmoja hauwezi kuendelea mbele, na mkono mmoja ukikufa unakuta hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikaendelea. Kwa hiyo tunatumika na mkono mmoja wa simu, simu yetu ni moja tu ambayo tunakwenda kufanya nao kazi, na hivyo inakuwa na matatizo mengi, lakini tunaendelea kupambana kama kawaida. Ni lazima taarifa zetu za CNPSC William Amuri Yakutumba zifike mbele. Tuko hapa kwa sababu ya kuwatangazia taarifa za ukweli na za undani, kwa sababu CNPSC ni parti yetu, CNPSC ni yetu sote, na mnaalikwa nyote kuingia ndani ya CNPSC yake William Amuri Yakutumba Simba, mbeba maono huyu, mimi namuitaga Simba, ni Simba kweli. Tunawakaribisha kwa mara nyingine tena. Kwa yote yule ambaye anaweza kuwa na mchango wake, basi anaweza akachangia ili tupate mkono wa pili, ili ambao utakuwa unatusaidia kwa mambo mengine, kwa sababu unakuta huu mkono mmoja unakuwa unaongea kwa taarifa zote, lakini huu mkono mwingine unakuwa kama vile una kazi. Lakini tukipata mkono mwingine tunakuwa hata na mikono miwili itakuwa inatusaidia, na nikimaanisha kuwa tukipata simu nyingine itakuwa inatusaidia sana kwa kupeperusha matangazo yetu kwa muda, kwa sababu ikiwa simu mbili, natumaini simu moja itakuwa inakutangazia taarifa zote za kila muda na simu nyingine inakuwa inachukua matukio mbalimbali. Tuna mwenzetu kabisa yupo safarini, sasa hivi yupo safarini anajielekeza huko ambako kunaendelea mapambano katika nyanja za juu huko Minembwe. Yupo njiani sasa hivi mwandishi wetu, kameramena wetu ambaye ni wa CNPSC yake William Amuri Yakutumba, na kila kitu atakuwa akipeperusha kabisa moja kwa moja kutoka kwenye mjengo wako au kwenye shene yako ya CNPSC Yakutumba. Sisi sio wale wa kuelezwa, sisi sio wale wa kuelezwa. Tumesema hivi, hapana. Sisi ni watu ambao tayari tumeweka mabazi, tumeweka watu maeneo popote pale. Niliwaambia Goma nusome ya 5 kilometre, ni kwa sababu tuna watu, tuna mtu ambaye yuko pale na ni mpambanaji mzalendo halali ambaye yuko pale anaendelea kupeperushia matangazo. Kwa hiyo chochote kile ambacho tunakwenda kukiweka kwenye shene yetu sio cha uongo, ni cha ukweli na kina uhakika ndani yake. Kwa hiyo msihofu, msijali, mkuwe na confiance na shene ya CNPSC Yakutumba. Wakati tulikuwa kimya na tukatangaza taarifa moja, walio wengi walisema sana kwa sababu tulikuwa tumeshashuka, lakini pia inatakiwa tupande. Ndugu zetu, tuliwaambia tayari tumeanza kuweka video zetu. Zile video nyingi mtakuwa mnazipata YouTube, hamtakuwa mnazipata hapa kwa sababu tunaangalia namna gani gisi ya kutangaza matangazo yetu. Video zote za kufro ambako kuna kupatikana mzee wetu Dalto wa Obwela ambaye kabisa ni mpambanaji mkubwa ambaye anaongoza kikosi kikubwa huko maeneo ya Minembwe ambako anapatikana, na hapo ndo tutakuwa tuko naye sambamba na taarifa zake zote utakuwa unazipata kwenye CNPSC Yakutumba YouTube ambao utakuwa unajipata. Kama haujajiabone, tafuta lie yetu moja kwa moja kwenye chaîne hii ya CNPSC Yakutumba upande wa juu huko utakwenda kuona matangazo na chaîne yetu ya YouTube. Uende ujiabone kwenye chaîne yetu. Uende ujiabone kwenye chaîne yetu. Ujiabone kwenye chaîne YouTube yetu ili ukuwe unapata mainformation. Lakini mambo mengine utakuwa unapata hapa kwenye chaîne ya CNPSC Yakutumba ya WhatsApp. Tunawaambia kuwa tayari tuko 5 km na Goma. Walio wengi walisema kwa nini? Kwa sababu maswali yanakuwa mengi. Kwa nini mliacha sijui maeneo fulani, maeneo fulani, maeneo fulani mpaka mkaenda Goma? Strategie ya kivita huwezi kuijua. Na ndio maana tuliwaambia yeyote yule ambaye hajui strategie ya vita akae kimya, angalie vita vinatembea vipi. Yeye tu ni kikubwa ashangilie ushindi wa wazalendo pamoja na FRDC Waibu ambao wanaendelea kufanya kazi. Jeshi la Waibu linaingia kila wakati.
na kila saa linaingia. Kwa hiyo tuwaambie tu kuwa bado kazi ni nzuri na kazi inaendelea vizuri. Na kuna wengine walisema kuwa William Amuri Yakutumba ni anajipendelea mwenyewe, yupo tu Fizi, yuko wapi? Hata sasa niwaambie siku ya leo, mbeba maono alifanya miaka 10 na zaidi aonekani kwenye television yoyote ile, aongee kwenye mitandao ya kijamii miaka 10 na zaidi. Sio mchezo, miaka 10 na zaidi mwenzako aonekani kwenye TV, aonekani kwenye vyombo vyovyote vya habari vile. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa anafanya mapreparation. Ndugu yangu, William Amuri Yakutumba sio wa leo, ni mzee mbeba maono ambaye kama ili jina limekuja mzee mbeba maono, alijua hivi vita, maono yake Mungu alimwambia hivi vita vitakuwepo. Kwa hiyo simama ikidete, utetelee taifa, utetelee raia, utetelee wananchi, kwa sababu hivi vita vitakuwepo, usilale usingizi. Kwa hiyo mbeba maono mzee William Amuri Yakutumba akulala na akusinzia, moja kwa moja alijielekeza porini na kuandaa vikosi, kwa sababu alifuatwa sana na jeshi la upande wa huyu rais wa zamani ambaye ni Hippolyte Kanambe Joseph Kabila. Unajua alimuinda mara ngapi? Alimtafuta miaka mingapi? Alimtafuta chini juu, lakini Mungu kwa sababu bado anaendelea kutupigania sisi Wakongomani na kusema kuwa jicho liko hapa litasimama kwa sababu ya kutetelea udongo wa mababu zetu waliotuachia. Hakuna hata senti moja itakwenda kunyanyaswa na kunyang'anywa. Kwa hiyo alianza mapreparation Bukavu tukaweka kikosi, maeneo yoyote ile Goma mpaka tukaenda kuweka kikosi. Ndugu yangu nikwambie nini? Nikwambie nini? Bunagana kule kote CNPSC William Amuri Yakutumba wanajeshi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nzima kuna majeshi ya CNPSC Yakutumba. Akili aliyoichukua. Na ndio maana nakwambia vita ni akili. Kama kutumika mastrategia juu hauwezi kujua kitu chochote. Kazi hii ndugu yangu ilifanywa hivyo na mpaka sasa hivi ndio unajikuta kama sisi tunakwambia vive CNPSC Yakutumba Goma, kwa sababu tunajua CNPSC Yakutumba iko Goma, CNPSC Yakutumba iko Bukavu, CNPSC Yakutumba iko Uvira, CNPSC Yakutumba iko Baraka, Fizi yote nzima, huko Kalemi, Kinshasa. Sijui niwaambie kitu gani muelewe ndugu zangu, lakini wale ambao watakuwa na masikio mazuri watakwenda kunielewa ni kitu gani nachokizungumza. Tulitega mitego na ndio maana unajikuta uongozi ulipewa ni mtu mmoja tu ambaye ni mbeba maono, mzee William Amuri Yakutumba, akapewa uongozi wa kuongoza wazalendo kwa sababu yeye ndo ana wajeshi wengi wa kizalendo wa kimaimai, ni yeye ndo ana wajeshi wengi mu Republique Democratique du Congo nzima. Na hii tunaizungumza wazi na uhakika ndani yake ni yeye, tena narudilia, ni yeye mmoja ndiye ana wajeshi wengi zaidi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nzima. Tena narudilia, ni yeye ndiye ana wajeshi wengi Kongo nzima. Kwa hiyo ni ndio maana alipewa uongozi na parti mpaka sasa hivi imesimama. Mnaalikwa nyote kwanza, yeyote yule ambaye hajajiunga anataka kujiunga na parti aje ajiunge mparti ya CNPSC. Sisi wamoja tupo ndani ya CNPSC, tunajiweka wazi, tuko ndani ya CNPSC, tunacheza CNPSC, tunajiringa zetu na CNPSC kwa sababu ndo parti sasa hivi imekuja kwa kasi, kwa sababu ya kuangalia namna gani itafanya mabadiliko ya nchi yetu, mabadiliko ya kusimama pamoja na rais wetu mpendwa, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Beto. Hatutaki blagi, tumesimama na tunaendelea kusimama. Kwa hiyo sambaza hii audio kwa watu wengine, sambaza hii audio kwa watu wengine, sambaza, mjiabone wengi, video zote ambazo mtakuwa mnazipata mtakuwa mnazipata kwenye YouTube yetu ya CNPSC Yakutumba TV. Kule ndo mtakwenda mnapata taarifa zetu, lakini hapa mtakuwa mnazipata kwa uchache sana. Hapa tutakuwa tunazitangaza kwa uchache, ni lie tu ya YouTube ndio itakuwa inakuja hapa. Lakini wewe ambaye unataka uipate mapema, uende ujiabone ku CNPSC Yakutumba TV, iko pale, uende ujiabone mapema sana, utakwenda kuona YouTube yetu iko pale. Jiabone, mkuwe wengi kule, mkuwe wengi kule, mwende kujaa kule, mtapata mainformation zote. Tunasimama kidete Bukavu 5 km, Goma 5 km. Sasa ma 5 km zinakuwa mingi, lakini leo tumesimama kwanza na Goma, imtakiwa Goma ichukuliwe, Goma ingie katika mikono mwa wazalendo pamoja na FARDC. Asante sana, si mwingine ni bwana Bernard Monepelelo, mtangazaji wenu ambaye anaendelea kuwapeperushia matangazo haya moja kwa moja. Hakuna kulala, hakuna kusinzia. Sambaza audio hii kwa watu wengine waendelee kufaidika na kupata taarifa zetu za kila wakati. Tumekuja tena, lakini yeyote yule ambaye anaweza kuwa na roho nzuri, maana ndugu zetu wa huko Marekani wanaweza kutusaidia tukapata Tukapata hata simu, tukapata hata mawasiliano mengine, inaweza kutusaidia zaidi. Asante.